وأنلني منك فهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Katika darsa ya juzi tulikuwa tukisoma zile shurutul qudwa, sharti za kufuata, na insha Allah leo katika darsa yetu tutasoma suwarul qudwa, sura za kufuata. Lakini kabla ya kusoma suwarul qudwa, mtasoma zile za juzi ndio tuendelee za leo. Bismillah, someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Shurutul qudwati, sharti za kufuata. Ahada ashara, ni 11. Alla ya'lama, asijue, butlana salati imamihi, kubatilika swala ya imamu wake, bihadathi, kwa hadathi, au ghairihi, au isiyokuwa hadathi. Wa alla ya'taqida, na wala asiitakidi, wujuba qadaiha, kupasa kulipa kwake, alayhi, juu yake. Wa alla yakuna, na wala asiwe, maamuman, maamuma, wala ummiyan, wala asiyesoma kilichoandikwa. Wa an yatakallama, na azungumze, alayhi, juu yake, fil mawqifi, katika masimamo. Wa an ya'lama, na ajue, intiqalati imamihi, magulio ya imamu wake. Wa an yajtamia, na wakusanyika fi masjidi, katika msikiti, au fi 300 dhira'in, au katika dhiraa 300 takriban, kwa hesabu ya kukaribia. Wa an yanwiya al-qudwata, na anuie kufuata, au jamaata, au jamaa. Wa an yatawafaqa, na afikiane, nadhmu salatihima, mtungo wa swala yao. Wa an la yukhalifahu, na wala asikhalifu yeye, fi sunnatin, katika sunna, fahishatan mukhalafati, uovu wa kukhalifu. Wa an yatabi'ahu, na afuate.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Suwarul qudwati, sura za kufuata. Tis'un ni tisa. Suwarul qudwati, sura za kufuata. Tis'un ni tisa. Tasihu, yaswihi swala, fi khamsin, katika sura tano. Qudwatu rajulin, kumfuata mwanamume, birajulin, qudwatu rajulin birajulin, kumfuata mwanamume mwanaume mwingine. Wa qudwatu imra'atin, na kumfuata mwanamke, birajulin, mwanamume. Wa qudwatu khuntha, na kumfuata khuntha, birajulin, mwanamume. Wa qudwatu imra'atin, na kumfuata mwanamke, bikhuntha, khuntha. Wa Qudwatu mra'atin, na kumfuata mwanamke, bimra'atin, mwanamke. Watabtulu, na hubatilika swala, fi arba'in, katika sura nne. Qudwatu rajulin, kumfuata mwanamume, bimra'atin, mwanamke. Wa qudwatu rajulin, na kumfuata mwanamume, bikhuntha, khuntha. Wa qudwatu khuntha, na kumfuata khuntha, bimra'atin, mwanamke. Wa qudwatu khuntha, na kumfuata khuntha, bikhuntha, kwa khuntha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Suwarul qudwati, sura za kufuata, tis'un ni tisa. Tasihu, yaswihi swala, fi khamsin, katika sura tano. Qudwatu rajulin, kumfuata mwanamume, birajulin, kwa mwanamume. Wa qudwatu mra'atin, na kumfuata mwanamke, birajulin, kwa mwanamume. Wa qudwatu khuntha, na kumfuata khuntha, birajulin, kwa mwanamume. Wa qudwatu mra'atin, na kumfuata mwanamke, bikhuntha, khuntha. Wa qudwatu mra'atin, na kumfuata mwanamke, bimra'atin, kwa mwanamke. Watabtulu, na hubatulika swala, fi arba'in, katika sura nne. Qudwatu rajulin, kumfuata mwanamume, bimra'atin, mwanamke. Wa qudwatu rajulin, na kumfuata mwanamume, bikhuntha, khuntha. Wa qudwatu khuntha, na kumfuata khuntha, bimra'atin, mwanamke. Wa qudwatu khuntha, na kumfuata khuntha, bikhuntha, kwa khuntha. Someni hizo,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Suwarul qudwati, sura za kufuata. Tis'un ni tisa. Tasihu, yasihi swala, fi khamsin, katika sura nne. Qudwatu rajulin, kumfuata mwanamume, birajulin, kwa mwanamume. Wa qudwatu imra'atin, na kumfuata mwanamke, birajulin, kwa mwanamume. Wa qudwatu khuntha, na kumfuata khuntha, birajulin, kwa mwanamume. Wa qudwatu imra'atin, na kumfuata mwanamke, bi khuntha, kwa khuntha. Wa qudwatu imra'atin, na kumfuata mwanamke, bimra'atin, kwa mwanamke. Watabtulu, na hubatilika swala, fi arba'in, katika sura nne. Qudwatu rajulin, kumfuata mwanamume, bimra'atin, kwa mwanamke. Wa qudwatu rajulin, na kumfuata mwanamume, bi khuntha, kwa khuntha. Wa qudwatu khuntha, na kumfuata khuntha, bimra'atin, kwa mwanamke. Wa qudwatu khuntha, na kumfuata khuntha, bi khuntha, kwa khuntha.
someni tena.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Suwarul qudwati, sura za kufuata. Tis'un ni tisa. Tasihu, yasihi swala, fi khamsin, katika sura tano. Qudwatu rajulin, kumfuata mwanamume, birajulin, kwa mwanamume. Wa qudwatu imra'atin, na kumfuata mwanamke, birajulin, kwa mwanamume. Wa qudwatu khuntha, na kumfuata khuntha, birajulin, kwa mwanamume. Wa qudwatu imra'atin, na kumfuata mwanamke, bi khuntha, kwa khuntha. Wa qudwatu imra'atin, na kumfuata mwanamke, bimra'atin, kwa mwanamume. Watabtulu, na hubatilika swala, fi arba'in, katika sura nne. Qudwatu rajulin, kumfuata mwanamume, bimra'atin, kwa mwanamke. Wa qudwatu rajulin, na kumfuata mwanamume, bi khuntha, kwa khuntha. Wa qudwatu khuntha, na kumfuata khuntha, bimra'atin, kwa mwanamke. Wa qudwatu khuntha, na kumfuata khuntha, bi khuntha, kwa khuntha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Suwarul qudwati, sura za kufuata, tis'un ni tisa. Baada ya kumaliza zile mambo yanayobatilisha qudwa, leo tusoma suwarul qudwa. Wakati wowote ukiona imamu na maamum, ukiona swala ya swaliwa kuna imamu na maamum, hawatoki kati ya moja ya hizi sura tisa tutakazozisoma, ikiwa ni hapa msikitini, ikiwa ni nyumbani, siku yoyote unapomuona imamu nyuma kuna maamum, hawatoki kwa moja kati ya hizi sura ngapi?
9 ambazo kwamba tutazisoma. Ima atakuwa imamu ni mwanamume, aliyoko nyuma ni mwanamume, maamuma ni mwanamume, au imamu atakuwa ni mwanamume ama maamuma atakuwa ni mwanamke, au imamu atakuwa ni khuntha, maamuma atakuwa ni khuntha, au imamu atakuwa ni mwanamke, maamuma atakuwa. Basi zile sura hazitoki katika hizi sura tisia. Katika hizi sura tisia, tasihu fi khamsin, qudwa yaswihi katika sura ngapi? 5. Katika 4 haiswihi. Yani kati ya imamu na maamum wakifuatana kwa moja kati ya hizi sura 5, swala itaswihi. Hizi sura 5 na hizi sura 4 kumechungwa nini? Kumechungwa lazima imamu awe ni mkamilifu kuliko maamuma, au imamu awe ni sawasawa na maamuma. Tumefahamiana? Kinachochungwa ima imamu awe mkamilifu kuliko maamuma. Kwa mfano, mwanamume akimswalisha mwanamke, mwanamume amehesabiwa ni mkamilifu kuliko mwanamke. Kwa hivyo yaswihi mume kumswalisha mwanamke kwa sababu mwanamume atakuwa ni akmal, imamu hapa atakuwa ni akmal, maamuma atakuwa yuko chini ya nani? Itakuwa ni ankasu minhu, manake cheo chake, daraja yake imepungua kidogo kuliko nani? Kuliko maamum. Au itakuwa ni mfano wamefanana, mwanamume akimswalisha mwanamume, hiyo haina shida kwa sababu wote wawili ni wakamilifu, wamefanana hawa. Au mwanamke kumswalisha mwanamke, haina neno, hawa wamefanana. Ile ambayo kwamba haifai tutakuja kuona ni maamuma awe ni mkamilifu kuliko imamu. Ile ambayo tutakuja kusema zile nne ambazo hazifai, tutakuja kuona ni maamuma ni mkamilifu kuliko nani? Kuliko imam, au maamuma, au kuna ihtimali, yawezekana ikawa ni maamuma, yawezekana ikawa maamuma ni mkamilifu kuliko imam. Ihtimali, yawezekana. Kwa hivyo kila sura tutakayosoma tutaona hapa imeswihi kwa sababu mmoja ni mkamilifu au wamefanana, na tukija kule utaona imma maamuma ni mpungufu kuliko imam, au kuna ihtimali kuwa maamuma ni mpungufu kuliko imam. Asema suwarul qudwati tis'un, sura za kufuata ni 9. Tasihu fi khamsin, yasihi katika 5. Ya kwanza qudwatu rajulin, kumfuata mwanamume, birajulin, kumfuata mwanamume. Hii yaswihi. Kwa sababu gani yaswihi? Kwa sababu imamu na maamuma wamefanya nini? Wamefanana. Tumefahamiana. Wa qudwatu imra'atin, na kumfuata mwanamke, birajulin, mwanamume. Mwanamume awe ni imamu, mwanamke awe ni imamu. Hii yaswihi. Kwa sababu gani imeswihi? Kwa sababu mwanamume ni mkamilifu zaidi na yeye ndiye imamu, mwanamke ni ankasu minhu, kwa hivyo ameswihi kuwa nani? Kuwa maamuma. Hadhir ya shabab. Ya tatu, wa qudwatu khuntha, na kumfuata khuntha birajulin, mwanamume. Khuntha ni yule aliyezaliwa na ana ala ya kiume na ala ya kike. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huumba anavyotaka. Kuna watu huwajalia wakizaliwa ni wanaume ala al-itlaq, kuna wengine wakizaliwa huwa ni wanawake ala al-itlaq. Kisha kuna ambao Mwenyezi Mungu akiwaleta duniani huja na ala mbili, ala ya kiume na ala ya kike. Hawa huitwa khuntha. Na hukumu ya khuntha kabla hajabalighi huwa yuwadangamaniza, lakini ghaliban khuntha akibalighi lazima atakwenda moja kati ya sehemu mbili, ima atakuwa mwanamume atakuwa mwanamke. Amezaliwa mtoto tukamuona ya kuwa Ameelekea kwenye kiume, wakati wa balighi tukamwona yatokwa na ndevu, tukamwona yuwa miraba minne, huyu atapelekwa katika nini? Katika dhukura, kwa sababu zile homoni zake zimeelekea katika nini? Kuwa ni mwanamume. Lakini amekulia mtoto ambaye ana ala mbili, wakati wa balighi tukamuona yuwatengeza shepu ya kike, tukamuona yuwatengeza maziwa, tafahamiana, atajulikana huyu homoni zake zimekwenda kwa nini? Kwa kike. Kwa hivyo khuntha kabla ya kubalighi huwa ni mushkil siku zote. Baada ya kubalighi ndio hujulikana yuelemea upande gani. Sasa mwanamume kumswalisha khuntha, imamu kuwa ni mwanamume, maamuma awe ni khuntha, yaswihi. Yafanya nini? Kwa sababu gani yaswihi? Kwa sababu imamu ni mkamilifu. Huyu khuntha ikiwa atalemea katika kuwa ni mwanamume itakuwa amefanana na sango hapo yaswihi. Na ikiwa huyu khuntha ataelekea kuwa ni mwanamke yaswihi, kwa sababu tangu hapo imamu kwa mwanamume, maamuma kwa mwanamke, swala fanya nini? Yaswihi. Tumeelewana hapa? Wa qudwatu khuntha, na kumfuata khuntha birajulin, kumfuata nani? Mwanamume. Na haya matukio ya mtu kuzaliwa na ala mbili yako, lakini ni nadra dhahiri, hasa maeneo ya kwetu hivi Afrika Mashariki yatokea, lakini hayana ghalibia. Maeneo ya nje yako ghalibia, sawa. Yani si jambo la ajabu kwao. Maeneo kama Brazil si ajabu mtu kuzaliwa na yeye ana ala ngapi? Ala mbili. Yani ni kitu kule kimetokea. Kwa huku kwetu ni jambo hutokea, na huku likitokea hufanywa ni siri, lakini kwa kule ni jambo wenyewe alichukulia jambo la kawaida, likifanyika mtu kutangazwa si tatizo. Wa qudwatu khuntha birajulin, tumezungumza hii sura ya 4. Wa qudwatu imra'atin bi khuntha, wa qudwatu imra'atin bi khuntha, kumfuata mwanamke bi khuntha, kumfuata khuntha. Pia swala ya swihi. Kwa nini ya swihi? Kwa sababu huyo khuntha akielemea kwenye kuwa ni mwanamume itakuwa ni mkamilifu kuliko nani? Kuliko maamuma. Na ikiwa huyu khuntha ataelekea kuwa ni mwanamke itakuwa wamefanana. Hadhir ya shabab, ni sharti imamu imma awe ni akmal min alma'mum au imamu awe ni mushabih lilma'mum. Tumefahamiana? Akmal au mushabih, wamefanana. Ya mwisho, wa qudwatu imra'atin bimra'atin, mwanamke kumfuata mwanamke, pia swala ya swihi. Kwa nini imeswihi? Kwa sababu wako sawa. Hizi ni sura tano swala ya swihi katika sura hizi. Watabtulu fi arba'in, na hubatilika swala katika, hubatilika qudwa katika sura nne. Swala hubatilika katika sura ngapi? Nne. Sura ya kwanza ni qudwatu rajulin bimra'atin, kumfuata mwanamume bimra'atin, mwanamke. Mwanamume kumfuata mwanamke swala hubatilika. Kwa nini hubatilika? Kwa sababu mwanamke hapa ni mpungufu kumliko nani? Kumliko mwanamume. Kwa hivyo haiwezekani mwanamke yeye awe ni imamu, mwanamume awe nani? Ni maamum. Wa qudwatu rajulin bi khuntha, wa qudwatu rajulin, na kumfuata mwanamume bi khuntha. Khuntha haiswihi. Kwa nini haiswihi? Kwa sababu huyu khuntha akilemea kwamba atakuwa ni mwanamke itakuwa kuna nini? Kuna upungufu. Kwa hivyo mwanamume yeye ni mkamilifu yaqinan, khuntha hapa atakuwa kuna ihtimali. Kwa hivyo hatuwezi tukamruhusu mtu ambaye ana ihtimali ya kuwa mwanamume kuwa mwanamke akamswalisha mtu ambaye ni mkamilifu yaqinan. Tumefahamiana? Lau tuulizwa kwa nini Khuntha hafai kumswalisha mwanamume, tutasema ni kwa sababu mwanamume ni mkamilifu yaqinan, lakini khuntha kuna ihtimali, aweza akawa mwanamume, aweza akawa mwanamke. Kwa hivyo hatuwezi tukaruhusu yule ambaye ni mkamilifu yaqinan kuswalishwa na mtu ambaye ana ihtimali ya kuwa mkamilifu na kutokuwa. Ama khuntha kumswalisha mwanamke tutakuja kuona. Wa qudwatu khuntha bimra'atin, khuntha kumswalisha mwanamke pia haiswihi. Kwa nini haiswihi? Kwa sababu mwanamke ni ana upungufu yaqinan. Mwanamke ana upungufu nini? Yaqinan. Wa qudwatu khuntha, na kufuata khuntha bimra'atin, mwanamke. Khuntha mwanamke kumfuata nani? Khuntha au khuntha kumfuata mwanamke? Naam, khuntha kumfuata mwanamke haifai, kwa sababu mwanamke tuna yakini naye kwamba ana nini? Ana upungufu. Wa qudwatu khuntha, na kumfuata khuntha bimra'atin, kumfuata nani? Mwanamke. Khuntha yeye ana ihtimali. Wa qudwatu khuntha bi khuntha, na kumfuata khuntha, kumfuata khuntha haiswihi, kwa sababu wote wawili bana nini? Bana ihtimali. Kwa hivyo sura ambazo kwamba huswihi swala kufuatana imamu na maamuma ni sura ngapi? Tano. Sura ambayo kwamba haiswihi kufuatana imamu na maamuma ni sura ngapi? Sura nne. Na tumesema kinachoangaliwa katika hizi sura ni imamu iwe ni mkamilifu kuliko maamuma dhahiri yaqinan, au imamu awe ni mushabih lilmaamumi. Tufahamiana? Ikiwa kuna ihtimali kutakuwa ni mushkili. Zile ambazo kwamba hazifai tumesema ni kwa sababu maamuma atakuwa ni mkamilifu kumliko nani? Kumliko imamu, au kutakuwa kuna ihtimali kama tulivyoona katika sura za khuntha. Wallahu a'lam. Someni hizo.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Suratul Qudwati, sura za kufuata, 9 tasihu yasihu fi khamsin, katika sura nne. Qudwatu rajulin, kumfuata mwanamume, birajulin, kwa mwanamume. Wa qudwatu imra'atin, na kumfuata mwanamke, birajulin, kwa mwanamume. Wa qudwatu khuntha, na kumfuata khuntha, birajulin, kwa mwanamume. Wa qudwatu imra'atin, na kumfuata mwanamke, bi khuntha, kwa khuntha. Wa qudwatu imra'atin, na kumfuata mwanamke, bimra'atin, kwa mwanamke. Watabtulu, na kubatilika swala fi arba'in, katika sura nne. Qudwatu rajulin, kumfuata mwanamume, bimra'atin, kwa mwanamke. Wa qudwatu rajulin, na kumfuata mwanamume, bi khuntha, kwa khuntha. Wa qudwatu khuntha, na kumfuata khuntha, bimra'atin, kwa mwanamke. Wa qudwatu khuntha, na kumfuata khuntha, bi khuntha, kwa khuntha.
Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.